Swali ni maandalizi ya upandikizaji wa ini. Kama alivyozungumza mkurugenzi hapa kwenye speech yake kwamba kwanza wito kwa wananchi kupitia kwa waandishi wa habari, huduma za ini, matibabu ya ini sasa hivi zipo hapa nchini, zinapatikana kuanzia upasuaji, lakini kwa njia ya radiolojia, kwa njia ya madawa chemotherapy zinapatikana nchini. Siku za nyuma wataalamu, kwa kutokuwepo kwa hizi huduma, mgonjwa akija na saratani ya ini ilikuwa ni kama ni death sentence, kwamba huyu mgonjwa hakuna kitu cha kufanya. Kwa hiyo natoa wito kwamba hizi huduma zipo sasa hivi hapa nchini zinapatikana. Na unapokuta kuna upasuaji wa ini ambao tumeanza 2020, ni kama mwaka wa tatu sasa tunaenda, na tumefanya kwa mafanikio makubwa sana. Wagonjwa wanakuja kwenye hatua ambazo zinafaa kutibika, wanatibika. Hatua ya kwanza ya kwenda kwenye upandikizaji wa ini kwanza ni kumaster kwa mafanikio makubwa hii hatua ya upasuaji wa ini. Sasa tumesha master, kwa hiyo tuko almost kwenye hatua za juu sana, 60-70%. Na hospitali ya Muhimbili kwenye mikakati yake inapokuja 2025 tunatakiwa tuweze kuanza kufanya upandikizaji wa ini hapa nchini. Ni hatua, kwa sababu ni upandikizaji wa ini unahitaji vitu vingi sana, na policy na uelewa wa jamii pia, kwamba wewe unaumwa ini, mtoto wako aje afanyiwe operation kubwa ya kukutolea kipande cha ini ili uweze kumuokoa mzazi wako. Inahitaji uelewa mpana sana. Kwa hiyo kuna hatua mbalimbali zinapitiwa. Za awali za kitaalamu zimefika mbali sana, sasa zitakuja zingine, but ninaamini na mkurugenzi yuko hapa, ifikapo 2025 tutakuwa tunatoa hizo huduma hapa nchini. Asante sana.
Kwa hiyo Dr. Ali ameelezea kwenye technical part, yeye kama mtaalamu mpasuaji na madaktari bingwa wengine wa matumbo na ini. Kwa huko tumepiga hatua na capacity hiyo ipo, ni imebakia sehemu ndogo za brushing ili kusudi tuende kwenye hiyo hatua. Lakini kitaasisi au kiserikali bado vitu vingine sasa vya kimaandalizi vinahitajika. Kama nilivyokueleza kwamba mambo ya upandikizaji wa ogani yoyote, kiungo chochote, si gharama ndogo. Kwa mfano wenzetu wanaopandikiza vifaa tu si vya usikivu, unaambiwa mgonjwa mmoja anagharimu karibu milioni 40. Kwa hiyo ukisikia au upandikizaji wa figo unachukua karibu milioni 20 hapa kwetu mgonjwa mmoja, na tumeshapandikiza mafigo karibu watu 70. Lakini inahitaji miundombinu mikubwa, inahitaji miundo ambayo pia ni ya kisasa na ambayo pia iko responsive. Kwa hiyo ndani ya hospitali kwa mfano unahitaji kuwa na maabara zilizojitosheleza vizuri, unahitaji upatikanaji wa damu. Kwa mfano mgonjwa operation ya ini moja tu inahitaji chupa 26 za damu kwa mgonjwa mmoja. Yaani unatoa unaweka, unatoa unaweka. Operation hizi zinachukua mpaka masaa 24. Kwa hiyo hawa masajoni wanasimama toka asubuhi mpaka kesho yake. Kwa hiyo unakuta na hapo unashika mishipa ya damu unaweka namna hiyo. Kwa hiyo damu salama kunatakiwa pawepo pia na mazingira ambayo supply ya damu inajitosheleza. Utakwenda kwenye mambo ya madawa, utakwenda kwenye mazingira ya ICU, hao wagonjwa wako very critical, unaweza ukapoteza lile ini. Kwa hiyo wale watu wa intensive care, anesthetist, wataalamu mbalimbali, it is multidisciplinary. Na pia uwe na infrastructure ya usafiri. Kwa mfano kuna watu ambao unaweza pia ukaomba ini lake, labda yeye yuko Bugando na wamekubali kutoa hilo ini ambalo halijaathirika na mgonjwa labda tunataka kumfanyia hapa. Kwa hiyo usafiri, sisi tunaanza kuandaa theater hapa sasa hivi wa mgonjwa anasafirishwa kutoka Bugando labda analetwa hapa. Kwa hiyo means za transportation pia lazima ziwepo kusupport hilo. Lakini kubwa zaidi ambalo pia Ali ameligusia ni uelewa na compliance ya wananchi. Kwa hiyo hivi vitu vyote vinahitaji sheria, vinahitaji mwongozo, vinahitaji kusimamiwa ili sasa swala hili lote likishakamilika, then hapo ndio tunaweza kwenda kwenye hiyo hatua. Kwa hapa Muhimbili tuliona kwamba twende kwa hatua moja moja. Ya kwanza tulianza na upandikizaji wa vifaa vya kusikilizia, tukajisikilizia vyenyewe vilikuwa vihitaji resource kubwa sana zaidi ya vile vifaa tiba. Lakini tukaanza mpango wa upandikizaji wa figo. Kwa hiyo mazingira ambayo yanahitaji upandikizaji wa figo ni yale yale ambayo yatahitaji upandikizaji wa ini, ingawa rasilimali zinaweza zikafanya nini, zikatofautiana.
Kwa hiyo kwa segment hiyo nafikiri tumeshafika karibu wagonjwa 100, na next quarter hii tena tunafanya upandikizaji wa figo. Kwa hiyo kama tunaweza kuwa na systems ambazo zinaweza zikasupport ICU yote ndio yataja, then tunaenda tena kwenye hatua nyingine, na tumefanikiwa pia kufanya upandikizaji wa uloto ambao huo bila kuwa na mazingira safi ambayo yanaweza kusababisha uloto uweze kuendelea, maana yake ile aseptic conditions, hiyo operation pia inaweza zikawa sio fruitful. Lakini tumeona wagonjwa wengi success rate zimekuwa ni kubwa. Kwa hiyo hiyo pia inaashua kama tukifanya matibabu makubwa tena ya ini, success rate zetu zinaweza zikawa kubwa, maana yake kwamba aseptic conditions zetu zitakuwa ziko vizuri. Sasa sio kwamba tumeshafanya saratani sasa ya kupandikiza uloto twende kwenye hapo. Tunataka kuangalia pia kama hiyo huduma ya upandikizaji wa figo tunaweza tukaimudu kwa mwaka kwa mfano, si ndio? Au ikawa ni kitu ambacho ni cha kawaida. Kama tunafanya mara moja tunatulia, tunafanya tena baada ya muda fulani, hiyo haitoi mwanya wewe kuja kufanya operation kubwa za ini huko mbeleni. Kwa hiyo maandalizi yako kwenye context ya infrastructure, maana yake miundombinu, lakini pia na rasilimali fedha ya kuweza kutoa hizi madawa, wataalamu na vitu vingine. Lakini tuna ambition kubwa kwamba ndani ya hii miaka mitatu kama alivyosema Dr. Ali, mwaka 2025 sisi na sisi tuwe tumeweza kufanya operation za kwanza nchini na katika ukanda huu wa Afrika Mashariki.